Na sasa tunaelekea pwani. Uhaba wa tomato, mboga na viazi na bidhaa mbalimbali katika soko la Kongowea katika kaunti ya Mombasa umechangia pakubwa kupanda kwa gharama ya maisha. Tomato moja inauzwa kwa shilingi 25. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Hii ndio taswira unayokumbana nayo katika soko la Kongowea. Wateja wa rejareja waking'ang'ania mapakacha ya tomato yaliyokuwa yamewasili katika soko hili. Uhaba wa tomato, mboga na viazi sasa ukifanya gharama ya maisha kuongezeka maradufu.
Huwezi pika sukuma bila tomato, huwezi pika kabichi bila tomato. Hii imeingia si mwenye kununua mpaka mwenye kula mwenyewe ana shida.
Tomato saa hii ni kuanzia shilingi 50, hakuna tomato ya 20, hakuna ya 10.
Tomato iko ghali mwanangu, iko ghali sana kwa saizi Mombasa.
Kwa mfano, siku ya leo kilo moja ya tomato ni shilingi 250 kutoka shilingi 70 bei ya kawaida. Chanzo cha hili ikisemekana ni mvua kubwa inayoendelea kunyesha na kuharibu mazao shambani pamoja na barabara kukosa kupitika mahala ambako tomato, mboga na viazi hutoka kwa wingi.
Mvua ilinyesha mvua nyingi sana, ikafagia mashamba yote. Sasa zile zilibakia chache chache ndio sasa zinaletwa, ndio unaona sasa bei imekuwa juu sana.
Kero kwa wafanyabiashara wanaoumia zaidi ni wakazi, kwani pachaka hili ndogo linauzwa kwa shilingi 7,000 kutoka shilingi 3,000, huku haya makubwa yakiuzwa kwa shilingi 12,000 kutoka shilingi 5,000 kwenye kibanda mtaani, tomato ikiuzwa kati ya shilingi 30 na 40 kulingana na kiwango. Mtafaruku uliotokea siku nne zilizopita wakati baadhi ya tomato ziliharibiwa na kupelekea maafisa wa kaunti kutoruhusu malori 48 ya tomato, mboga na viazi kutengia huku Miritini kunadaiwa kuchangia sawia. Uhaba wa tomato umechangia kupanda kwa gharama ya maisha hususan katika vyakula, na wengi sasa wakisema tatizo hili huenda likaendelea hadi mwezi Aprili. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, katika soko la Kongowea.